Rahmani Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukaidiriki siku hii ya leo, siku ambayo ni adhimu kabisa kwa taasisi ya Ashabul Kahfi, siku ambayo tunaadhimisha miaka 10 ya mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sala na salamu zimfikie Nabiullahi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye katutoa katika giza la shirki na kutuleta katika nuru ya tauhid. Nisiwe mchoyo wa fadhila, sala na salamu zingine zimefikia sahaba zake radhiallahu anhum, ambao wamepambania dini ya Allah tabaraka wa taala, na Allah akawaridhia akasema, hakika nimewaridhia na nyinyi mmeridhika kwa hukumu hiyo. Baada ya utangulizi huo mfupi, kutokana na muda na mbele yangu yupo kipenzi changu, baba yangu, mlezi wangu, shekhe mwenye dhamana ya mkoa wake. Napata wakati mgumu kwa sababu mimi ndio nampalilia njia ya kupita ili aweze kuzungumza. Sasa sina uhakika zaidi hiyo njia ambayo naipalia itakuwa imekidhi haja ya yeye kupita bila bughudha yoyote ile, bila kuchomwa na miba wala kupata msukosuko wowote. Ataniwea radhi pale ambapo atakapopita kwenye njia hiyo na kukuta kuna changamoto yoyote. Ndugu mgeni rasmi, mlezi ambaye unalea kituo hiki, taasisi hii ya Ashabul Kahfi Islamic Center, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, mbunge wa viwanda na biashara, waziri ni mbunge lakini ni mbunge lakini ni waziri, ni mbunge wa jimbo la Kisarawe lakini pia ni waziri wa viwanda na biashara. Natambua uwepo wako, tunathamini ulezi wako. Kwa hakika Mwenyezi Mungu tunamuomba usiku na mchana akupe umri mrefu wenye manufaa na baraka tele. Unayoyafanya katika nchi yetu hii ya Tanzania ni makubwa mno. Nitambue uwepo wa shekhe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid wa Kawambwa, kama ambavyo aliachiwa kijiti na Sheikh Alhad katika kuyapa hadhi mashindano haya ya mkoa wa Dar es Salaam, na yeye kijiti hicho amekiendeleza, na kila muda tuko naye, kila mwaka tuko naye akiendelea kuyalea mashindano haya. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, akupe afya njema na makazi yako iwe ni pepo ya Firdaus. Nitambue uwepo wa DC wa wilaya ambayo ndio yanafanyika mashindano haya, anasema wilaya pendwa, wilaya ya Ilala, ndugu yetu Mpogolo. Mwenyezi Mungu amhifadhi kutokana na jitihada zake na kuunga mkono mambo haya ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na yanawapendeza watu wema. Lakini pia nitambue uwepo wa mashehe mbalimbali wakiongozwa na Sheikh Saleh Ndauga, Amir wa Hayatul Ulama. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Hakuwepo siku ya jana, alikuwa katika jambo na leo yupo katika jambo, lakini bado ameendelea kutuvumilia akisikiliza Qur'ani na nasaha mbalimbali, hali ya kuwa na jambo ambayo yeye anatakiwa aende kulisimamia. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe kila la kheri. Siwezi kuwasahau wafadhili wetu kama wanavyoonekana katika mabango yetu. Rashid Rashid, kwa kweli ni jembe letu. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, uutumikie Uislamu. Sio taasisi ya Ashabul Kahfi pekee, taasisi zote umekuwa ukinyosha mkono katika kuziendeleza kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na nadhani leo utaungana na Sheikh Saleh katika jambo lake, kwa sababu Sheikh Saleh ana jambo leo na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akiwa na mawaziri wengi wengi akiwemo Mheshimiwa Jafo, habaki nyuma katika eventi hii katika msikiti wa Ibadhi Ilala. Kwa hiyo nasi tunaalikwa tuhudhurie, tumuunge mkono Sheikh Saleh. Lakini wafadhili walikuwa ni wengi mno, kwa kumtaja mmoja mmoja inaweza ikatuchukua muda, lakini nitambue wafadhili wote, Kauga Kanzu, Camel, Watercom na wengine wote, vyombo vya habari mmefanya kazi kubwa sana, mmepublish jambo hili tangu linaanza kwenye mitandao ya kijamii mpaka limefahamika na watu wamekuja wameitika, kama tunavyoona hadhira ni kubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wanahabari ambao mmetuunga mkono katika jambo hili. Lakini taasisi mbalimbali, Al-Khibra Foundation nao wamefanya kazi kubwa, lakini taasisi ya Ansari Sun, Sheikh Hamid yupo akiwakilisha Ansari Sun Islamic Center na Al-Furqan Islamic Center, wametoa misahafu ikiwa ni zawadi kwa walioingia katika eneo letu hili. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na tayari salamu zako Sheikh Hamid imezifikisha kwa Mheshimiwa Waziri, anahitaji umpe misahafu mingine kwenye tukio lake la Zanaki kule Kisarawe, na amesema itampendeza sana zaidi endapo utahudhuria na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa karibu yake. Lakini pia majaji mara nyingi wanawasahau na MC. Kwa kipekee kabisa ni washukuru kwa kuweza kuungana nasi katika event hii kubwa ambayo tunasema ni muongo mmoja wa mashindano yetu. Tunaye Mrs. Jafo, naye tunamshukuru mwenyekiti wa JUAKITA Bi Mariam Mtambo. Kwa kweli sijui nikuelezee vipi, lakini meza kubwa, meza kuu yote iliyoko hapo kuliani kwako na kushotoni kwako, nadhani tulimwalika Fatuma Mdidi, sijui kafika naye. Kwa hiyo wote walioko hapo kwa Mariam Mtambo kulia na kushoto, Mwenyezi Mungu awapeni kila la kheri kwa kuhudhuria katika jambo hili. Wazazi wote mliofika, maimamu akiongozwa na imamu mkuu Sheikh Suleiman na jopo lake lote, huyu ni amiri wa maimamu wote Tanzania. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri maimamu, maustadhi, walimu wa madrasa na walimu wa shule ambao mmehudhuria katika hafla hii na washiriki wote, lakini pia bila kumsahau kipekee mzazi wangu Alhaji Abbas Ali Ntararuka, kwa kipekee kabisa na kwa heshima na taadhima, naomba usimame wapungie mkono hadhara iliyofika hapa. Alhaji huyu ni mzazi wangu, naomba usimame wapungie mkono watu. Alhaji Ali Abbas, nakushukuru sana. Tumepata baraka zako, ndio maana unaona tunapata ridhaa ya kusimama mbele za watu na sisi tukasema chochote kikaeleweka mbele za watu. Hakika unafanya kazi iliyotukuka. Mwenyezi Mungu akuhifadhi pamoja na mkeo ambaye ni shangazi yetu, na yeye kafika hapa. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, nikisema itifaki imezingatiwa, nina machache ya kusema sasa katika nafasi hii. Kwanza kabisa ni shukurani. Tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala aliyotufikisha miaka 10. Miaka 10 si mchezo. Mheshimiwa Jafo katika klipu zake alikuwa akisema, na tumezirusha sana katika mtandao, Ashabul Kahfi ilianza mbali sana, tukisoma chini, hiyo klipu inatembea kwenye mitandao. Tukianza tukisoma chini, hakuna paa wala hakuna sakafu, chini kwenye mchanga, mdogo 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 mdogo, mpaka tukafikia hatua ya kumiliki majengo. Kwa sasa tuna majengo mawili ambayo yana vyumba zaidi ya 7, lakini alhamdulillah kwa sasa tunamiliki online TV yetu ambayo inaitwa Akis Online TV. Na yalipotokea yale majanga ya Kariakoo, Mheshimiwa Jafo tulimfanyia surprise, Miongoni mwa TV zilizomhoji ni TV yake mwenyewe ya vijana wake wa Ashabul Kahfi, Akisi Online TV. Lakini alhamdulillah, kwa ulezi mzuri wa Mheshimiwa Suleiman Jafo, kwa sasa tunamiliki msikiti ambao upo hatua za mwisho kabisa kumalizika kwa ajili ya kuendeleza swala zima la ibada na dawa. Zuri zaidi, tumefungua taasisi katika mkoa wa Singida ambaye kijana wetu Rajabu Ndombondo ndio anayesimamia taasisi ya Ashabul Kahfi mkoani Singida na mlezi wake ni mkuu wa mkoa wa Singida. Tuna furaha kubwa sana katika hayo, na kauli mbiu yetu inasema Qur'ani ni amani, tulinde amani. Katika muktadha huu tunasema mwaka huu wa Oktoba 2025, hakika Tanzania yetu hii inaenda kufanya jambo kubwa ambayo ni uchaguzi. Katika masala kama haya, katika uchaguzi huwa kuna mambo mengi yanatokea. Sisi kama Ashabul Kahfi tumeamua kuileta kauli mbiu hii, Qur'ani ni amani, tulinde amani. Tunahitaji uchaguzi wenye utulivu, wenye amani. Kwa hiyo sote tuliohudhuria leo hapa tuwe ni mabalozi wa kupeleka kauli mbiu hii, na tutaibrandi kauli mbiu hii kama walivyo Azam wanasema burudani kwa wote. Sisi miaka yote itakuwa Qur'ani ni amani, tulinde amani. Kwa uchache wa kusema hayo na furaha niliyokuwa nayo, kuna tukio limetokea jana wakati sisi tunafanya harakati za kutafuta watu ambao wanaweza wakatusapoti. Nilikuwa na ndugu yangu Ismaili Didas, kwa kipekee kabisa nitamsimamisha hapa jirani yangu kwa kilichotokea jana. Tulikuwa tukipita pembezoni mwa barabara, lakini katika zile karavati zile moja ilikuwa haikufunikwa. Wakati tunamsogelea ili aweze kuja tulipo, hatukumuona. Kumbe kilichotokea, alitumbukia katika hilo karavati. Alitumbukia kwenye karavati kiasi ambacho karavati ilikuwa lina urefu wa futi 3. Tulijua kabisa huyu mtu amekufa na hayupo hai tena. Alikuwa akiipambania Qur'ani. Sheikh Ismail, watu wao wanaona mambo haya ni rahisi, lakini mambo haya ni magumu mno. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.